Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, ikiwa ni tarehe 10 za mwezi wa pili 2025, majira ni ya saa 9 za jioni, na ikiwa ni Afrika ya Kati 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. So Rais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yupo kwenye hatari kubwa sana ya kuwindwa kuweza kuuawa na mamluki wa Kinyarwanda huku akishirikiana na Congo Brazzaville. Hizi ni habari ambazo ziko na zinatembea na pia unazijua, na baadhi ya watafiti wa mambo wameanza kupendekeza nini kifanyike ili rais aweze kuondokana na kazi hii ambayo iko inatengenezwa na Rwanda. Na unajua kutokwenda kwa rais kule East Africa Summit pamoja na SADC kumeweza kusaidia. Haiko rais tu ndo kwenda, viongozi wote ambao wanapingana na Paul Kagame, hapa nazungumzia Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini hakuweza kuparticipate. Joao Lourenço rais wa Angola hakuenda. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hakuenda. Evariste Ndayishimiye hakuenda. Na hizi ndo block ambazo ziko kwa upande wa RDC. Na wale ambao wako ngambo ya Watusi, Watusi wenzao Wanyarwanda, William Ruto alikuwa pale, nani Kagame alikuwa pale, Museveni alikuwa pale, Salva Kiir huyu bumbafu wa Sudan, Sudan Somali, Sudan alikuwa pale, unaona. So unakuta kwamba Afrika imegawanyika mara mbili. Kuna block ambayo iko ngambo ya RDC na block nyingine yenye iko ngambo ya Rwanda. Kwa hiyo kutokwenda kwa rais kule kumeweza kumwepusha na mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Tunajua assassination iko inaandaliwa dhidi ya Fatshi Beton, lakini Mungu anasaidia kwa maoni ambayo watazamaji wa Baraka1 TV wamekuwa wakiyatoa mara kwa mara na maombi pia ambayo iko inafanyika. Rais aliweza kusikiliza na akasema sintokwenda kule, akafanya ile video conference kwa njia ya mtandao. So ili iliweza kusaidia sana. Sasa kwa ujumbe huu ambao tutakwenda kuusikiliza, mipango nini ambayo iko inafanyika na nini kifanyike ili rais aweze kuepukana na hii mipango yote ambayo iko inafanyika ya kujaribu kumuua. Namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papi kutoka Afrika Kusini, Ankis Kandeze kutoka UK, Feza kutoka UK, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan, maarufu kama Mishaki anaitwa hivyo, Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio, USA, Asani Ramadhani Indiana, USA, Elisha Nairobi, Kenya, pamoja na Emmanuel Mang'ombe, we Mwang'ombe bwana driver huyu. So twende tusikilize hii mambo, lakini kwanza kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kusaidiana na wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Wanafanya hivi kwa ajili ya kuweza kutetea taifa letu, kisha tutakuja kumalizia.
Leo nimeleta yangine mambo, nimeleta yangine maneno mambo kuhusiana na hali tuko nayo kuhusu juu ya vita ambayo tunaendelea kupitia. Kitu kenye nitaongeza ili kufungua watu macho, marehemu Ngbanda alisemaka hivi, vita kusema tuipigane tuimalize, ilifo pakuwe kitu wanaitaka soulèvement populaire. Soulèvement populaire ndo itatupermettre kufukuza wazungu ambao wako ndani ya nchi. Ile ya pili, nilikuwa naona kama ilifo ziwia pasiwe tena mzungu mwenye atakuya tena kanyage mule Mkongo. Cha tatu, cha pili ilikuwa tena kufunga maambasade zote zenye ziko Mkongo, kama vile ambasade ya Ufaransa ifungwe, ambasade ya Ubelgiji ifungwe, ambasade ya Marekani ifungwe, ambasade Ya Union Européenne ifungwe, kwa sababu bao ndio wenye banapana za gisi nchi watu wanajipanga ndani ya nchi. Zile maambassade ndio zinapana mastructure ya namna gani gisi watu wanajipanga ndani ya nchi. Unaona? Sasa baada ya kufanya hivyo, unajua kama baada ya kufanya vile maandamano iendelee mpaka juma mbili, Kongo yote mzima pako kitu wanaita soulèvement populaire. Soulèvement populaire ikisha kuwa, utaona bazungu batakuya bataitisha madébats. Zile débats tauliza ambao washefu wetu sasa, hii au raia wanatomboka kwa nini? Wao wanatomboka kwa sababu ya hiki na hiki na hiki na hiki. Hapana soulèvement populaire ikuwe tu ya province moya, hapana. Soulèvement populaire ikuwe le même jour nchi yote nzima. Unaona? Kingine kenye nilikuwa nataka sema, ujue tena tangu mu 2017 kufikisha mpaka mu 2021, yeah, mu 2021 justement, wakati ya Hippolyte Kanambe mu 2017 balikuwa banaenda banaua ba chef coutumier, bana baremplacer na Barwandais, ili bana baremplacer banaua na raia, ili raia ya Rwanda ikuye Mkongo kuishi zile fasi yenye huyu mtu alishakufa, wanakamata nyumba yake wanaenda kuishi yemo, ili kwa kusema bakuwe wengi mwa ile mungini, banaua raia banairemplacer na Banyarwanda, banaua raia banairemplacer na Banyarwanda. Après vile bakakia kuona hata hivi hatutaweza, omwe tuanze kuua ba chef coutumier, tuna baremplacer na ba chef coutumier ba Rwanda kule kule Maruchuru na kule kwetu Minembwe, balibifanya Minembwe mudeme, si je ne m'abuse pas, ilikuwa kama vile ma 2018 2010 ma 2017 hivi, wakati Hippolyte Kanambe alikuwa angaliki kutawala. Unaona, nikizani ninasema Hippolyte Kanambe, najua labda wengi hawajui Hippolyte Kanambe ni nani. Hippolyte Kanambe ndo ule alias mnaitaga alias Joseph Kabila, ndo Hippolyte Kanambe. Kwanza hiyo jina ya Joseph Kabila Kabange sio majina yake, majina yake anaitwa Hippolyte Kanambe Mutware, ndio majina zake hizo. Basi kingine kenye nitaongeza pale, baada ya kuua ba chef coutumier bakawa banaenda bana baremplacer na Barwandais, bakakia kufanya nini politique kule mwenye kwanza. Acha nirudie nyuma kidogo. Mwenye kwanza alifanya hiyo politique hivyo baanze kuremplacer ba chef coutumier ni plan ya Kagame, alifanya mu 1994. Nani mwenye balifanya wapi? Balifanya réunion fasi wanaitaga nani Remera, kama Remera ya Rwanda. Huyo nani huyu nani Azarias Ruberwa alikuwa kama hiyo réunion kule Rwanda. Unaona, bakaleta barua ya kubadilisha ili bapate namna ya kutafuta territoire na bao, kwa sababu bao hawana territoire, hawana village. Bakaleta sasa politique kule mu gouvernement ili bafanye 26 province. Ile kufanya ma 26 province ilikuwa ni idée ya kusema nabo bapate yabo territoire. Uko naona sasa politique hiyo sisi bakongomani ba chini hatukuwa tunaiona, unaona, na mpaka na hivi hatuyajuaga kama raia inajua hiyo politiki, unaona. Sasa pointi hiyo inaomba raia ya kwetu ijue sababu walikuwa wanaenda banaua ba chef coutumier Mkongo. Sababu ya kuua ba chef coutumier ni hiyo, namaliza kuzungumza sasa hivi. Kingine, hii ni plan yenyewe, hii niko nakwambia ni vyenyewe Honore Ngbanda alikuwa anasema kila siku, unaona. Sasa tunaenda sasa kungambo ya vita. Ngambo ya vita, umsikilize Kikwete maneno yenyewe aliweza kusema mu miaka iliisha, kipindi alikuwa angaliki na utawala. Walikuwa wanatoka Rwanda wanakuja na mangombe zao wanakia kuishi Mkongo bila ruhusa ya serikali, maanake bila kuwa na nationalité, bila uchunguzi wowote ule, bila chef de quartier wala chef coutumier, bila kujua. Na kitu kingine kenye utajua bwana journalist, ba chef coutumier betu balichangia malheur yenye sie tuko tunapata kwa leo. Balikuwa wakiona mtu anakuya anakia kujiinvestir fasi, banamuacha pali ya kupana ripoti ku serikali, banaacha kupana ripoti. Ule mwenye anakia kujiinvestir pale anakia na mangombe zake, anapiga kama ngombe mbili kama ngombe tatu, anampa chef coutumier. Akimpa chef coutumier zile ngombe, chef coutumier basi anajinyamazia yake. Ule mtu anabaki anaishi pale miaka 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 miaka. Ikawa sasa njo conséquence leo tuko tunaona, tuko tunapata leo. Uko naona chef coutumier anatoka Rwanda, anakuja na franga zake, anampa ngombe, akimpa ngombe anampa terrain, anaenda kumpimia shamba au anaenda kumpimia terrain zenyewe siku zilikuwa materrain vide kule Mkongo popote pale. Akimpatia pale, anajenga nyumba yake pale na anaishi pale milele na milele. Na orke ni mkaaji wa wapi? Wa Rwanda, hana nationalité Mkongo. Sasa hapo walikia kuishi vile mule Mkongo, akafanya hivyo miaka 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 miaka, nyinyi sisi bila kujua. Hayo yote ni makosa ya serikali na bashefu coutumier bakwetu. Unaona. Kingine cha tatu nilikuwa nataka kingine cha tano nilikuwa nataka sema kufatana juu ya vita yenye tuko tunasubir leo. Unaona, vita yenye tuko tunasubir leo kule kungazi ya juu, bale bote benye uko unaona wako pale kubwile butawala mu pourcent 10 tuko na 2%. Bangine bote ni Banyarwanda na Baganda, ndio biko mule mu ndio biko mule mu parlement, ndio biko ma ministère. Unaona, ndio maana habana roho ya kutupenda sisi raia, bao bako pale tu juu ya kuchuma. Sasa wewe ukishamuona lishaka mafanya miaka na miaka mule, ukishamuona sasa anaingia unampatia ministère, akishakuwa pale ku ministère c'est fini, iko anachuma anaenda kujenga kwao, anachuma anaenda kujenga kwao.
Mwe mkitaka kusema achana nabo bale babiwerewere. Unaona? Mkitaka kusema achana nabo viwerewere vile. Unaona? Haya mambo yote yako najitokeza sababu ya sisi wenyewe kujisaliti sisi wenyewe. Huko naona baba, sisi wenyewe kutokuwa na roho ya kupenda nchi, roho ya kupenda nchi. Na nchi hauwezi kuipenda kwa kinywa tu, hapana. Nchi wanaipendaga kutoka moyoni, yenye najua kama hii nchi yangu, hapa ndo kwetu, hapa ndo babu yangu anakuwaka, hapa ndo babu na babu yangu na babu yangu na babu yangu, hapa ndio anakuwaka. Unaipenda muhizo njia zote, unaipenda mufaso zako zote. Chochote kile kitatokea, weye unakuwa uko tayari kwa kusema mbo nchi yangu siwezi nikaacha watu wa kwetu waendelee kukufa hivi. Unaona? Me vyenye sisi tuko tunaona mambo mengi yenye yako zaidi na zaidi, mambo mengi. Tshisekedi yeye iko nafikiria kama kuogopa wazungu bao batamsaidia kitu fulani, habatamsaidia kitu. Yeye asubirie sasa, atakia kuona wanamuingiliana Kinshasa. Na hivi mkinshasa bali bainfiltre ni wengi bashakuwa mule ndani, batu babaya bashakuwa mule ndani mkinshasa. Siku Kinshasa utasikia tu banaanza vita mule, basi huko kote watakamata, batenda banakamata kama vile bataenda banakamata tu hivyo hivyo tu jinsi wanajitakia. Na mwaka juzi mu 2026 ulionaka banaenda banakamata, balipiganaga na nani? Hakuna. Ndio vile tena bataendelea tena kukamata, kwa sababu nani mwenye atakubali akufie nchi na hapati mshahara? Hakuna. Nikiwaza huko nasikia si wazalendo huko wanalalamika, wanasema bao tutaendelea kukufa na hatupati mshahara, umwe tukufie nchi na tuko tunakula. Mimi nilianzaka sema tangu mwanzo Tshisekedi hana maturite politique, hana. Leo hii niko navisema na kuambia navyo, Tshisekedi hana maturite politique. Anayua tu kuzungumuza Kifaransa ya mingi, mais maturite ya kufanya kitu hana, roho ya kufanya kitu hana. Yuko anaogopa ogopa, anajifanya kama vile pasteri. Unaona, ukiwa fasi kama ile haiko fasi ya kujifanya kama vile pasteri. Na asiendelee kuwaza seme EAC EAC EAC. Kenya atajua EAC wenyewe uko nampangia. Bata utakia kushtuka siku moja banamunongoa. Banamunongoa kunani ku mundege kule banampiga masasi anakufa. Na njoo yuko napanga. Uzanasema kuna wengine benyewe wanampangia hivi watamupiga masasi akufie mundege. Unaona? Me ajue kama kenye iko na, kama iko na roho ya kweli kabisa, iko na roho ya kweli ya kupigania nchi, aanze kufanya haraka, aitishe manchi zenyewe zinakubali kusaidia Kongo, wajiunge, wafanye maformasio, watu wafanye maformasio za kupigana vita. Na sita kudanganya watu wa kufanya maformasio za kupigana vita wako wengi, na wengi wamoya Kuna wenye balifanya maformation kule Russie, kuna wenye wako nafanya maformation, balishakafanya formation France, kuna wenye balishafanya formation yani Israel, kuna wenye wanafanya maformation mbalimbali mu mainchi za bazungu. Me hao wote bako tu, kwa nini habaitishi? Kwa nini hawawezi enda? Kwa sababu wako wanaona usaliti buko mingi, na kenye kinafanya watu wako wanafanya usaliti kwa sababu hawapewi pesa. Uko unaona, hawapewi pesa, hawapewi mshahara wa motivation. Mtu utamwambia mtu apende pigana, kisha hana pesa, muasi atampa pesa, anafika naenda ng'ambo yake. Unaona, mtu ambia mtu aende pigana na haumupi pesa, mpe pesa ili asiendelee kufanya usaliti. Sio tu kumwambia kwa maneno tu. Na bajeshi benye bako Kinshasa, bale bajeshi bote benye Tshisekedi iko nabo, bale banastahili baikae pembeni, baondoke kabisa, baikae pembeni, baikae mumaka, pasiwe mtu hata umoja mwenye atapigana vita au babaki huko huko Kinshasa, kwa sababu bengi ni basaliti na mule mu ministere kuko basaliti. Unaona, mule mu Kinshasa musha kuwa ba infiltré, utashtuka, atashtuka, wanamfanya kama vile Laurent Desire Kabila. Akishamfanya vile, unaona kama itakuwa vita hatutashinda tena. Hivyo alikuwa yuko na hiyo nia ya kusema anataka pigana ili Kongo ikombolewe, apigane kabisa. Sasa huwezi kwenda kuchokoza nyuki kwenye zinalala, kisha zile nyuki unaanza kuzikimbia, zitakuua. Jua hauta kwanza, hauwezi kuzikimbia, utazikimbia nyuki mpaka kuwa na protection, zitakumaliza. Chokoza vita, ushakuwa tayari na vyombo vya kazi. Kama hauna vyombo vya kazi, usichokoze kwanza, jipange vizuri, jipange kwa kila kitu, chokoza sasa vita. Ndio vile sisi tunakuwa hivi. Alikuwa ashakuwa tayari kwa kuchokoza vita. Nini anakosa? Na Kenya anakosa, akiombe watampa. Kenya anakosa, aombe Risi, aombe nani, Corée du Nord itampa mabitu. Tutapigana vita ya kupigana pale kwetu hapo Msidi Kivu haiwezi kumaliza 2 mois au mwezi mzima, haiwezi kumaliza vita inaishi. Ndio hayo mambo nilipendelea kuzungumza kwa siku ya leo na kufungua watoto wa nyumbani wajue kama mipango ya mtusi sio mipango ya kusema kama watatawala ili muishi pamoja. Bongo yeye aende angalie makanisa zao. Mfano njoko natoa mfano, aende kuangalia makanisa zao kama kuna Mfuliru au Mubembe mwenye anaingia kama kanisa zao, hakuna. Wanaenda kujiunda pembeni, unaona. Na mtu mwenye alipanaga oda ya kuuisha bashefu kutimieni, unaona ni nani? Si ni mtu wa parlema? Ni nani? Si Moise Nyarugabo. Alikuwa iko na nguvu kwa sababu politika nambe alikuwa kutawala. Mbo sawa, mimi kwanza nashimamia hapo ili pakiwa maswali mengine Tutaendelea kuyaonyesha. Na hiyo video nitakutumia nikipata tu muda, nitakutumia usikie mahabari za Honore Ngbanda vile alikuwa anazungumza. Kama itafunguka huko kwenu kwenye pakwage ma internet, kwenye pakwage ma internet na vingine, nitakufungulia, utakuwa unapandisha usikilize mahabari za Honore Ngbanda, vitu yenye alikuwa anazungumza. Utaanza mwanzo ti uwe nasikia bande moya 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 kitu wa journalist kwa na balikuwa wanamuuliza. Nitakuchukumia navyo kuna ku YouTube. Kama uko na YouTube utavifuata mambo yote ya Honore Ngbanda tangu alianzaga Apareco na mpaka gisi Apareco ikingali mpaka hivi. Me haina tena nguvu ya mingi sasa na zamani. Zamani njo Apareco ilikuwa na nguvu mingi kwa sababu Ngbanda alikuwa na grupe za bajeshi wenyewe walikimbiaga wakati ya Mobutu na wafanya siasa bangine bangine walikuwa natumika na gouvernement ya Mobutu. Tena yala bako Faransa, bako Belgique, bako mapei mbalimbali, bako mafasi mbalimbali, bako hata hapa monani mu Etats-Unis, bako mu Amerika.
Naam, asante sana, big up sana kwa wote ambao mko pamoja na Baraka1 TV kwa kuendelea kutusikiliza, kushare, kusubscribe na kulike ni jambo la maana sana. So hii inaweza kutupa nguvu na tuna concentrate ili kuweza kuimarisha mipango yetu yote ikae vizuri. Karibuni sana na tukutane majira ya saa 12 ambako tutakwenda kucheza mitazamo na maoni yenu kokote ambako mko mnatusikiliza. Mitazamo imekuwa ni mingi sana. Watu wametoa mitazamo yao mingi tena yenye kujenga. Kama jinsi nilivyo nawaambia, tuma mtazamo wako wenye kujenga, toa maoni yako yenye kujenga, toa hoja yenye kujenga ambayo itasaidia taifa letu. Big up sana kwa wote na tukutane majira ya saa 12.